Hii issue ya Terence manze as my big brother and as a mentor manze, pole sana, nilikuwa nianga ni venye ni mashida zinapatanga msee kama boy, so.
All right, so there's someone who sent this phone to Shalkido. It is
Redmi 14 Pro.
Redmi 14 Pro. Kali sana mazee, asante sana, si ndio?
Manze, thank you so much, mimi nanituma.
Alisema hataki kupostiwa. Unasema tulipigiwa na mtu wa bike.
Mimi nilipigiwa na mtu wa bike nikadhani ni zile mapii. Niaje uko wapi? Niko Ruiru. Nimelipwa hapa nikuletee parcel. Mwambia acha ufala, unajua saa ingine mnakuanga na mchezo sana. Ndo akakuja akanipatia phone, akaniambia ni madama mlipatiana na alisema hataki kutoka kwa kamera.
Okay. But thank you very much. It's a very beautiful phone. So tumeweka protector ndio ikianguka isiwe kama ile ingine. Na madam alionaje simu yako?
Sema ile ingine sijui, I think ni time ulionyesha message za wakisupport.
Because we didn't even speak about the phone because mimi nilisema nikisema hapa story ya phone watu tena wanasema wakalenga, but thank you.
Yeah. Yeah.
It's very nice. Thank you.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Oga Obinna amemfanyia Gengetone artist Shalkido, na hii ni baada ya Shalkido kuenda na kuappeal in public for financial help, na ikawa kwamba Eric Omondi aliweza kujitokeza pale na kumsaidia na kumnunulia pikipiki mpya, na hivi sasa Oga Obinna with courtesy of Dignity Furniture wameweza kumbuyia Shalkido furnitures pale za kufurnisha nyumba ya kwake pale, na pia akaweza kusema kwamba ataongea na marafiki wa kwake aweze kuona jinsi ambavyo ataweza kupata maduvet, mabedsheet na macurtains pale, na ni kitu kizuri kwamba kuona Oga Obinna anamsaidia Shalkido, na cha kushangaza ni kwamba pia with the help of Oga Obinna aliweza kumsaidia Shalkido kupata contract na Dignity Furniture. Kwa hivyo atakuwa akiwafanyia kazi kama brand ambassador. Na pia Shalkido alienda mbele na kuapologize to Terence Creative baada ya maneno ambayo aliweza kumtukana pale wakati ambapo walikuwa wameenda Oga Obinna show pale na kumuita maneno mabaya pale, lakini Terence Creative alienda mbele na kusema kwamba advice ambayo alikuwa akipatia young men ilikuwa imekuja earlier than kuteseka kwake Shalkido na kwenda pale public, na akaweza kusema kwamba akitoka majuu holiday ataweza kumpa Shalkido 20K pale, na ikaweza kupelekea Shalkido kuweza kuapologize na kusema kwamba ni ile hali ya ufukara ambayo alikuwa nayo, yani umaskini ulikuwa umempiga hadi akawa ajui chenye anaongea pale, na akaomba msamaha kwake Terence Creative pale. Na kitu kingine ambacho Shalkido aliweza kushare pale ni kwamba kuna mwanadada fulani ambaye aliweza kunotice kwamba wakati ambapo walikuwa kwenye Oga Obinna live show aliona kwamba simu yake ilikuwa imecrack vibaya na akaweza kumbuyia brand new phone ambayo ni Redmi, na ni kitu ambacho kimewafurahisha Wakenya kwa sababu kuona kwamba jinsi ambavyo wameamua kumsaidia huyu kaka. Wadau, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Contract, funika wasiangalie nini, mambo ni mingi. Tumesign contract, tutaorganize venye kiti itafika, kitanda, coffee table. Bosi amesema ataongeza mpaka coffee table, then kuna mattress. Yes, and then also I'm reaching out to some of my other friends, duvet, bed sheet, curtain, vyombo zote. Oh, and then tena nani akasema anatuma gas cylinder, Mavon the Beat.
Yeah. Unavua the beat.
Mavon the Beat amesema anatuma gas cylinder. So hiyo pia iko sorted. Alafu tena wase wa Soul Haven 254 wanaenda kukupiga njuti.
Yeah.
Wanakupiga njumu. Unajua nimeona njumu pia kidogo.
Manze jo. Jo, shukran sana manze.
So Soul Haven. So sasa hivi Freddy mkitoka hapa muende tao. Soul Haven wampige manjumu pale pia.
Yeah.
So hizo ni vitu sasa tutanunua.
Yeah.
So ile do yetu uweka kwa tutafute keja.
Kwa.
So kesho tutatafuta keja. Sasa hivi tumetafuta keja kwa Cairo, tumetafuta Ruiru.
Yeah. Nje.
Sasa tunaenda kutafuta hii side ya Lwakabete. So wataenda kesho watafute, wakipata vitu zinakuja either Sato ama zinakuja Monday. Tuna furnish nyumba, tuna pick up from there. So everybody is supporting us. Huh?
Thank you so much.
Ongea nao maza, ongea nao.
Manze, thank you so much manze kwa venye mmenipatia hiyo second chance. Nitashukuru sana my boss Obinna.
Manze asiwahi kosa kama mzazi manze. Na pia team Eric Omondi, sisi kwa sisi, thank you so much for the motorbike. Team Obinna, kila mtu mwenye ameamua kunisupport, may God bless you so much. Na pia nataka kuaddress hii issue ya Terence manze, as my big brother and as a mentor manze, pole sana, nilikuwa ni anga ni venye ni mashida zinapatanga msee kama boy, so unaongea tu na anga, so pole sana, nipatie mahali kwa roho.